Mheshimiwa Nape Moses Nnauye atafuatiwa na Mheshimiwa Shally Josepha Raymond. Mheshimiwa Hassan Zidadu Kungu ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi nitumie dakika chache nichangie kwenye hotuba hii ya bajeti ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Na kwa kipekee nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri, mwalimu wangu wa sheria, kwa kazi nzuri anayofanya yeye na naibu wake, lakini pia na watendaji kwenye wizara hii, katibu mkuu na taasisi akiwemo Ngorongoro, TFS na wengine. Hongereni kwa kazi nzuri. Wizara hii ilikuwa na kelele sana, lakini mmejitahidi kuituliza na nadhani mtasonga mbele vizuri. Lakini nichukue nafasi hii Mheshimiwa Waziri kukushukuru kwa kukubali naibu waziri aje kufanya ziara jimboni kwangu na kutembelea maeneo yale ambayo yameathiriwa na wanyamapori, hasa kata ya Mnara na Chiponda. Naibu Waziri, karibu sana Mtama, tunakupenda na tutakupokea kwa mikono miwili. Utembelee maeneo haya na kuona jinsi tulivyoathiriwa na wanyamapori, na mimi sina mashaka kwamba tutachukua hatua za kurekebisha maeneo haya na kupunguza athari zake. Mheshimiwa Naibu Spika, niipongeze na kuishukuru kamati. Kwenye hotuba yao wamegusia jambo ambalo ndilo nilitaka nilizungumze hapa, jambo la sekta ndogo ya uwindaji wa kitalii. Na kamati wamekiri kwamba sekta hii kidogo imetikisika, imeyumba. Na Naibu Spika, takwimu huwa hazidanganyi. Ukiziangalia namba zinaonyesha wazi kwamba liko tatizo. Na bahati nzuri jambo hili tulianza kulizungumza ndani ya bunge hapa miaka kama minne mitatu iliyopita. Tukaanza kutoa mashaka yetu kwamba jamani, mnakokwenda mtakwenda kupata matatizo. Leo tukiziangalia takwimu zinakubaliana na ripoti ya kamati kwamba sekta hii tusipochukua hatua itakwenda kufa. Na hapa nipitie takwimu chache. Mwaka 2013 sekta hii ilikuwa na wawindaji wa kitalii 1550. Leo ukichukua takwimu za 2018-19 wameshuka mpaka wamefika 473. Kutoka 1550 mpaka 470 na kitu. Hili anguko kubwa sana. Tusipochukua hatua tunakwenda pabaya. Mheshimiwa Naibu Spika, mapato ya serikali mwaka 2013 tulikuwa serikali inapata mpaka dola milioni 27. Leo tumeshuka mpaka dola milioni 8. Hili anguko kubwa, 27 kwa 8. Mapato ya jumla ukikusanya tozo na vitu vingine tulikuwa tunakwenda mpaka dola milioni 100. Leo milioni 25. Maana yake tunaanguka. Mwaka 2013 tulikuwa na makampuni 60 yako yanafanya kazi. Leo yako chini ya 40. Maana yake tumeshuka kwa zaidi ya asilimia 50. Ukienda kwenye takwimu sasa za vitalu vyenyewe, vitalu ambavyo viko wazi sasa vinakaribia asilimia 50. Maana yake nini? Maana yake kuna anguko kubwa kwenye hii sekta. Na kama hatutachukua hatua za makusudi, sekta hii itaanguka. Na sekta hii kwenye wizara ni eneo muhimu katika kuifanya mchango wa wizara kwenye uchumi wetu uendelee kukua. Na mimi nataka kuwaomba serikali, ondokeni kwenye kuona kwamba mkishaamua jambo hata kama linafanya vibaya mnatakiwa kuendelea nalo. Nadhani sio sawa sawa. Kila mara mnakuja tunaonyesha takwimu, tunaonyesha mwelekeo ulivyo, lakini kwa sababu serikali mmeshaamua, mnaamua kuendelea hivyo hivyo hata kama tunakwenda kuanguka. Mheshimiwa Waziri, mkiendelea hivi maana yake mnahujumu sekta hii, na mkihujumu sekta hii mnahujumu uchumi wa nchi.
Kama mapato yameanguka kwa kiasi hiki na bado hatuchukui hatua, liko tatizo. Sasa tumefikaje hapa? Tumefika hapa kweli kuna mchango wa tatizo la COVID, lakini tulianza kuanguka kabla ya COVID na tukaanza kusema kwamba tunaanguka. COVID ilipokuja ikapiga msumari kwenye anguko. Sasa katika mazingira haya, mategemeo yangu ilikuwa ni kwamba tuchukue hatua, kwa sababu tukichukua hatua tutakwamua anguko hili. Na Mheshimiwa Waziri, vitalu hivi vinavyobaki wazi kila siku ya Mungu vinapoteza thamani yake. Wewe unajua katika vitalu vilivyobaki wazi leo karibia vitalu 14 havifai. Maana yake ni nini? Maana yake tumepoteza rasilimali ya nchi. Kazi kubwa ya wizara hii ni pamoja na kuhifadhi, ndio kazi kubwa. Sasa kama uhifadhi unaharibika, tunachukua hatua, tunakwenda kuharibu zaidi. Mimi nadhani iko haja ya kuchukua hatua. Kwa hiyo tumefikishwa hapa na nini? Kuna maamuzi serikali tuliyafanya ya kubadilisha mfumo wa ugawaji wa vitalu. Nia njema, na hata kamati wamekiri nia ile njema, lengo ilikuwa ni kuongeza transparency, kupunguza rushwa, kuondoa maneno, nia njema. Lakini Mheshimiwa Waziri, ule mfumo mliouweka una mapungufu. Ndio maana vitalu mnavipeleka mnadani vinakosa soko, vinabaki wazi, vinapoteza thamani. Kadri siku zinavyokwenda, rasilimali hii inaharibika. Mapendekezo yangu, moja, nendeni mkapitie upya huo mfumo mliouanzisha. Kaupitieni upya, mpunguze matatizo yaliyomo, including kuongeza transparency. Hivi mlivyoweka haitoshi, bado una mapungufu mengi. Ndio maana minada inafeli. Minada yote iliyofanyika, mnapeleka vitalu vingi, mnauza vichache, mnarudisha vingi. Hapa ni kuonyesha kwamba kuna mapungufu kwenye mfumo. Ya pili, wale ambao wana vitalu tayari msiwapeleke kwenye mnada. Kwanza wamepitia wakati mgumu wa COVID, wamewekeza kwenye hivi vitalu, wameweka miundombinu na wanavilinda, kwa sababu vile ambavyo havina watu mmeviacha, ulinzi hakuna, miundombinu hakuna, vinapotea, vinaharibika, tunapoteza mapato. Kwa hiyo wale ambao wako kwenye vitalu, ombi langu, wapeni muda, waongezeni muda wa kuendelea kupanga kwenye hivi vitalu, rekebisheni mfumo mlioleta, vile vitalu tupu vipelekeni mnadani, endeleeni na utaratibu baada ya maboresho. Mkifanya hivi, ninaamini tutakuwa tumesevu sekta hii. Na pendekezo la tatu, mmesema vizuri kwenye bajeti yenu kwamba mnakwenda kupitia sera, sheria na taratibu na kanuni mbalimbali mlizojiwekea. Serikali ya awamu ya sita, moja ya lengo kubwa ni kuvutia wawekezaji. Hebu nendeni mkazipitie upya, tuendane na wakati, na wakati huo tuangalie na mazingira mengine. Mheshimiwa Waziri, hili kundi kubwa ambalo tumelipoteza, maana yake moja limekwenda kwenye maeneo mengine, kwenda kule linaweza lisirudi. Sasa tusiporekebisha tutaendelea kuanguka. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaunga mkono hoja. Ni matumaini yangu serikali itachukua hatua tuiokoe sekta ya uwindaji hapa nchini.
Asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Shali.